السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك وحبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الأعزاء، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumemwacha Firaun akiwa na hiwar baina Sayyidina Musa. Sayyidina Musa amejieleza na kutoa ushahidi kuwa Mola wa kuabudiwa Rabbul Alamin, Rabbus samawati wal ard, Rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin, Rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma. Nabii Musa akaeleza kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala ni nani na ufalme wake ulivyo. Firaun intaqala min almunaqashati ila at-tahdid wa intaqala min alhiwari ila alwa'id. Aligeuka Firaun akatoka kwenye majadiliano kupeana hujja, akaanza vitisho na kuja na ukali kwa Sayyidina Musa. Kauli yake aliyoizungumza tuliyokomea kikao kilichotangulia, qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjuni. Alimwambia Nabii Musa, ukiendelea kudai Mungu mwingine asiyekuwa mimi, basi ujue utakuwa mfungwa na utateswa vibaya. Hapa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Nabii Musa akamweleza, akamwambia Firaun, mimi sikatai kuwa mfungwa, lolote utakaloamua juu yangu ukiona kwamba una uwezo wa kulifanya, lakini awalau ji'tuka bi shay'in mubin, yani law anna ma'iya hujjatan qati'atan ala anni sadiqun au anna Allaha huwa rabbul alamin wa lasta anta famadha taqul. Nabii Musa akamwambia Firauni, unavyosema ni maana hata kama mimi nina hoja, dalili ya nguvu, dalili ya kweli juu ya mimi ninavyodai ni mtume wa Mwenyezi Mungu, au ushahidi kwamba Mola wa kuabudiwa sio wewe Firaun, ni Mola aliyeumba ulimwengu huu. Famadha taqul, je, hapa utasemaje nikikupa ushahidi na ukweli na dalili? Firaun alipomsikia Nabii Musa kauli hii, amekuwa na uzito kulikubali hili rahisi, lakini ili asipoteze heshima yake na aonyeshe ujasiri katika majadiliano yale, imebidi atoe jawabu analolitaka Sayyidina Musa. Wanasema wadaahu Sayyidina Musa fi zawiyatin dayiqa, yani Nabii Musa ni kama alimsukuma katika kona, ikawa hana njia ya kukwepa Farao. Kwa hivyo alikubali, akajibu qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Akamwambia Sayyidina Musa, lete ushahidi wako, lete hoja ulionayo kama ni mkweli, madai unayosema hapa wewe ni mtumi, na madai yako ya kwamba yuko Mola mwingine asiyekuwa mimi, tupe ushahidi wako. Faalqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia pale pale Sayyidina Musa akatupa fimbo yake. Fa idha hiya, ile fimbo ghafla, fajatan thu'banun mubin, ikawa nyoka mkubwa anayetisha kweli kweli. Qur'ani hapa haikutambia faalqa Musa asahu fa idha hiya kathu'banin mubin. Mwenyezi Mungu hakusema alipotupa Nabii Musa ile fimbo ikawa ni kama nyoka.
Hiya laysat kathuban. Qur'an inatuambia fa idha hiya thubanun mubin, ile fimbo ikageuka ikawa nyoka, nyoka mkubwa sana. Ni nyoka kweli, sio kwamba ni kufananisha. Firaun akamwona yule nyoka alivyo. Firaun alishtuka, shay'un la yastati'uhu albashar. Alichokifanya Musa ni jambo ambalo haliwezi fanywa na mwanadamu. Hakuna mwanadamu atabeba fimbo aitupe igeuke iwe nyoka. Firaun akaona ajabu sana, akashtuka. Firauni anafikiria juu ya ile fimbo ilivyogeuka kuwa nyoka. Wanazaa yadahu min tahti ibtihi, Nabi Musa akatoa mkono wake kwenye kwapa lake. Fa idha hiya baydau linnadhirin, mara ule mkono nao ghafla umekuwa unang'aa kweli kweli, mweupe ajabu. Yadun tataallaqu kalmisbah, mkono wa Nabii Musa umekuwa ni kama taa inaong'ara kweli kweli. Firaun anashangaa, mambo gani hapa? Firaun alipoona hii miujiza miwili iliyoletwa na Nabii Musa alayhi salatu wassalam, qala lilmalai hawlahu, akawageukia wenzake waliokuweko na yeye pale, akawaambia inna hadha lasahirun alim. Akawaambia angalieni Musa, mimi naona madai yake aliyokuja nayo ya kudai ni mtumi huyu Mungu wake anayedai kwamba amemtuma, lakini kumbe mbinu zake zote ni uchawi, tena sio mchawi wa kubahatisha. La sahirun alimun. Firaun akamsifu Musa kwamba uchawi wake min mustawa rafi'in, amebobea ajabu sana, ni mchawi mbaya kweli kweli. Ulama wanasema kauli hii ya Firaun yattadhihu anna almu'jizata halathu, yaonekana wazi kwamba Firaun ule muujiza ulimbabaisha sana, aliingia hofu kweli kweli, akashtuka mpaka anamsifu Nabii Musa kwamba ni sahirun alim. Kisha Firaun akawaambia watu wake, yuridu an yukhrijakum min ardhikum bisihrihi. Sasa ninavyoona mimi, Musa ana ajenda nyingine, si madai ya utumi wala dini. Musa amekuja na mpangilio wa siasa. Mbinu hii aliyokuja nayo anataka kuwatoa kwenye mji wenu kutumia njia ya uchawi. Firaun amebadilisha ujanja kumtuhumu Musa kwamba ni mchawi na anataka kuwatoa watu katika mji wao, kuamsha hisia za watu na hasira. Wewe unapoambiwa huyu anataka kuwanyang'anya ardhi yenu, anataka kuwatoa katika nchi yenu, watu lazima bila shaka wanakasirika. Famadha ta'murun, Firaun akamwambia mnasemaje? Madha ta'murun, mnatoa ushauri gani? Ajabu sana. Mata kana Firaunu bihadhihi alakhlaq, haya ni maajabu. Firauni ni lini akawa mstaarabu hivi? Yani ni mtu ana busara namna hii. Mata kana Firaunu yastashiru qaumahu, Firauni ni lini akawashauri watu wake? Yeye ni Mungu, ana rabbukum al-a'la. Firauni maamuzi yake na lugha yake, ma urikum illa ma ara, lile ninaloliona mimi ni hilo, nimewaambia ni hivyo, hakuna mwenye kugeuza. Hii ndio lugha ya Firaun, istibdad. Lakini Firauni amefika mahali Sayyidina Musa amembana mpaka alhubut almufaja fi almawqif, mpaka Firauni ameteremka akawa chini maskini. Rabbul a'la yastashiru alladhina ya'budunahu. Firauni alivyokuwa mnyonge, cheo chake kimeteremka kabisa, akawa mnyonge. Badala yeye ni Mungu aabudiwe, anawashauri wenye kumwabudu. Famadha ta'murun, munaonaje? Madha naf'al, tufanye nini juu ya huyu bwana huyu Musa? Hapa ni kuonyesha wazi Firaun alivyolemewa na hali aliyoiona na ile miujiza. Maadamu ametaka usaidizi, Ametaka ushauri, watu wake wakasimama na yeye. Qalu arjih wa akhahu wab'ath fil madaini hashirin, wakamwambia hapa sisi ushauri wetu, arjih wa akhahu ay akhirhu qalilan, simamisha hichi kikao kwa muda, mtoe Musa hapa na ndugu yake wende zao, alafu tushauriane. Hadha sihrun, haya mambo yamegeuka sasa, ni mambo ya uchawi haya, huu ni uchawi aliokuja nao Musa. Wa nahnu indana sahara, na bahati nzuri Musa hawezi tubabaisha, wachawi wamejaa Misri, wako waliobobea tunawaamini. Fanajma'u saharata fi arja'i albilad liyaqifu fi wajhihi, kama mambo ni haya tutawakusanya wachawi walioko ardhi ya Misri kila upande, kila sehemu, waje wasimame kupambana na Musa. Waliyuthbitu annahum a'lamu minhu fi sihri, na wamthibitishie Musa kwamba wewe ikiwa unaanza leo fani hii uchawi huu, sisi tumebobea zamani, tumekomaa katika mbinu hizi. Huu ni ushauri wamempa Firaun. Alafu wakamwambia tuna imani ya atuka bikulli saharin alim, tutakapotoa sauti watakuja wachawi ambao wamekubaliana, wanaaminika. Atakuja kila mmoja awe ni mchawi ambaye ni mjuzi kweli kweli, saharin alim. Hapa wamempa matumaini Firaun. Firaun asema innahu la sahirun alim, Musa ni sahir. Sahir ni ismu fa'il, lakin sahar ni sigha mubalagha lismi alfa'il. Kwa hivyo sahir ni mtu hodari wa uchawi, sahar ni mara 10 zaidi ya huyu bwana, yani ni mtu yeye ni mwalimu wa kumfunza yule mwingine. Kwa hivyo wakamwambia ya atuka bikulli saharin alim, watakuja wachawi wazuri na bila shaka tutamshinda Musa. Firaun akapata pumzi, angalau ametetea heshima yake, akaona hawa wametoa wazo zuri. Kwa hivyo akafunga kile kikao na akatoa amri kwamba wakusanywe wachawi ambao wanaojulikana. Kwa hivyo tumwache hapa Firaun, baadaye watamalizana na Sayyidina Musa kwamba wamekubaliana vipi sasa. Firaun amejipanga, yuko tayari alete wachawi wake na Musa, ama ni vipi? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.